Data za upigaji kura wa mapema kutoka shirika la US Election Project zimeonyesha kuwa zaidi ya Wamarekani milioni 60 tayari wamepiga kura katika majimbo ambayo yanaruhusu upigaji kura wa mapema. George Obiero, Mmarekani mwenye asili ya Kenya, ni miongoni mwa Wamarekani waliopiga kura mapema katika jimbo la Virginia, hii ikiwa ni mara yake ya nne kushiriki uchaguzi wa Marekani.
Kwanza kabisa niseme ya kwamba kwa Kiingereza ningetumia neno convenience. Manake unaweza jiandaa mapema na mipango yako, kisha uchukue muda wako, muda wa kufanya na wa kupiga kura. Utaona ya kwamba hili ni jambo ambalo pengine sisi kama wa Africa na hata serikali zetu katika bara la Africa ni jambo ambalo wanaweza kuiga.
Katika mazungumzo yetu tunajifunza kuhusu changamoto, fahari na umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi kama mhamiaji kutoka taifa jingine.
Kiongozi ambao wamemweka, ambao anaeneza chuki na hali ya kuwachochea wengine dhidi ya wahamiaji. Kwa hivyo jambo hilo lilinikera sana, nikaona ya kwamba hata ikiwa pengine sikubaliani na msimamo wa Democratic Party, huenda nikavumilia misimamo hiyo. Maana wakati raia wanachochewa dhidi ya wengine ambao walikaribishwa humu nchini na wanafanya kazi, sio eti wanategemea kusaidiwa na serikali hapa. Kuna ule uchochezi, na huo uchochezi ndio mimi kwa kweli siwezi kubaliana nao.
Wanawake wamejitokeza kwa viwango vya juu zaidi, huku zaidi ya asilimia 53 wapiga kura wa mapema wakijitambulisha kuwa ni wanawake. Wengi wanahusisha hili na mijadala ya hivi majuzi ya sera ambayo imevutia nguvu sauti za wanawake katika safu zote za vyama. Salome Gasabile, raia wa Marekani, alipiga kura kwa njia ya posta.
Kwanza ni uchumi, kwa sababu kama mfanyakazi naangalia yupi ana economic policy ambayo itanisaidia mimi kwenye maeneo ya uchumi. Pili ni maeneo ya school choice, education reform. Mi ni mama, ni mtoto mdogo, naangalia nani ana the best platform kwa education yake. Naangalia pia vitu kama health. Ni naamini kwamba wazazi tuwe na uhuru wa it's medical freedom.
Kukiwa na idadi kubwa ya watu waliojitokeza kupiga kura mapema, wataalamu wanaamini kuwa mwelekeo huu unaweza kuashiria hali mpya ya uchaguzi sio tu Marekani bali pia ulimwenguni. Lakini kuna changamoto gani katika upigaji kura wa mapema?
Wakati ule ambapo wengi wanaweza kufika wapige kura mapema, pengine kuwe na makosa ama pengine kuwe na upungufu fulani, jambo hilo linaweza kuwa na kasoro kubwa. Lakini kuna wengine ambao pia wanateta ya kwamba kura pengine zitaibiwa, pengine kura zingine hazitapatikana. Mambo kama yale, kwa uhakika utata unakuwa ni mwingi.
Kama mratibu wa kampeni wa zamani, Salome anaelezea jinsi mfumo ulivyo bora na jinsi data ilivyo muhimu katika kutambua idadi ya wapiga kura.
Tofauti ni kwamba kwa hapa Marekani ni kwanza data ni muhimu. So ku collect data kwa wapiga kura, sio kila mtu, kwa sababu utapoteza muda if you follow everyone, lakini ku collect data za wapiga kura, kujua nani ni your likely voter, yuko na wewe, nani hayuko na wewe na undecided. So hiyo inasaidia sana kwenye mambo ya campaign. Na pia kitu kingine ambacho kinasaidia si, niseme ni it's good ni kwamba ni kizuri ni kwamba campaign ziko controlled na jimbo na inaenda chini mpaka ya county, lakini Secretary of State ndio anaendesha uchaguzi.
Wakati idadi ya wapiga kura wa mapema ikiendelea kuongezeka kote nchini, Wamarekani wanaonyesha jinsi wanavyojali sana kuhusu kuunda mustakabali wao, kutoka kwa wapiga kura wa mara ya kwanza hadi wale waliopiga kura miaka ya nyuma, wakichukua fursa ya urahisi na upatikanaji wa kupiga kura kabla ya siku ya uchaguzi, hasa katika mwaka ambao masuala muhimu kama huduma za afya, uchumi na elimu yapo kwenye mizani. Hubbah Abdi, VOA, katika jimbo la Virginia.